Wapate kuna soko ya kuhakikisha kwamba uvuvi inatuletea chakula, inatuzalishia ajira ya vijana na inatusaidia kuzalisha uchumi wa Homa Bay na uchumi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Homa Bay tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Si tulikubaliana tutengeneze serikali ya broad based, ile ya kuunganisha Wakenya wote na kuondoa ukabila na kuondoa ubaguzi na kuondoa chuki na kumaliza kisirani na hasira, tuunganishe Wakenya wote. Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo, tuendelee na kazi, tuzamishe ukabila, tuondoe ubaguzi, tuondoe kisirani, Kenya iungane iwe moja. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono jameni, watu wa Homa Bay. Tumekubaliana jameni? Hiyo ndio kazi mimi na baba tumekubaliana. Wale wangwana wengine wale watu wa ukabila, watu wa chuki, watu ya makasiriko, ati wanataka kutupeleka barabara ya siasa mfululizo. Sisi tunawaambia hatuna nafasi ya siasa ya ukabila na chuki, makasiriko na mfululizo. Sisi tunataka kupanga maendeleo ya Kenya kwanza. Tujenge mabarabara kama hii ya kutoka Rangwe kwenda Oboke. Tuweke mambo ya maji, tuunganishe stima, tupange mambo ya kilimo, tupange uvuvi, tupange blue economy, tuzalishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Homa Bay, mnataka tuendelee na siasa ama tuendelee na maendeleo? Maendeleo ama siasa? Maendeleo ama siasa? Wale wanasema tuendelee na maendeleo, nione kwa mkono. Tumekubaliana jameni? Na mnasema tuunganishe Kenya. So tunawaambia wale majamaa, nyinyi na ukabila yenu na kisirani yenu pamoja na ukabila wenu, sisi hatutawapa nafasi katika Kenya hii. Ati wanangojea mimi niende niwanunue na pesa. Mtu ya ukabila unamnunua kufanyia kazi gani? Mtu ya kisirani, mtu ya mambo ya ukabila na chuki atanunuliwa kwa bei gani? Ati wanatangaza ati wanataka kununuliwa. Hao watu hata hawana aibu. Kwani wananunuliwa kama mbuzi kwa soko? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana jameni. Watangoja wa kuwanunua, watangojea wakingoja. Kwa sababu sisi tumepanga ya kwamba hatutaki siasa ya chuki na ukabila na mambo ya ubaguzi. Tunataka kuunganisha Kenya iwe moja. Hakuna sehemu ya Kenya ambayo itawachwa nyuma. Hakuna jamii yoyote ya Kenya ambayo itawachwa nyuma. Tumekubaliana tuungane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele, na sasa ni wakati wa kazi bila break. Ama mnasema jameni namna gani? Tunakubaliana kazi bila break. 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 Tumekubaliana barabara.